La Yesu? Hapana. Wanapata uzima kupitia nyanyantole, wanapata uzima kupitia mikate, wanapata uzima kupitia keki. Biblia imeandikwa, tunapowasoma hawa mashujaa wa imani, ili tuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na ukiamini hivyo, Biblia inasema unapokea uzima bila gharama yoyote. Hata leo ukiamini hivyo unapokea. Hata wale wanaokuja Alhamisi kwenye ibada ya maombi na maombezi wanahitaji kuja kumwamini Yesu Kristo kuwa ndiye mwana wa Mungu, na kwa jina la Yesu Kristo wanapokea uzima wanaoutafuta. Lakini kinyume chake wanakuja wanamtafuta Sengereti. Kuja ukisema Sengereti hayupo, hayupo Sijui kama leo nitapona. Kuna mwingine akanipigia simu Alhamisi, akanipigia, baba upo? Nikasema samahani mama, nilikuwa kwenye mkutano, sasa hivi bado sijarudi. Baba, tutafanyaje leo? Nikamwambia yupo mchungaji Sengereti anaendesha maombi na maombezi. Sijui niende. Kwa hiyo utarudi baba lini? Akasema sasa huyu ananitafuta nini? Nikasema nitarudi Jumamosi. Kwa hiyo Jumapili utakuwepo? Lakini Jumapili sasa sijui kama nitaweza. Nikamuuliza swali. Ina maana ulikuwa umepanga? Nilikuwa nimepanga tu Alhamisi tuonane ili hata ukiniwekea mikono niweze kupokea. Nikasema yupo mchungaji Sengereti. Baba, basi tu tutaonana wiki ijayo. Anatafuta mtu, hamtafuti Yesu. Anatafuta mchungaji Kanunu, hamtafuti Yesu. Kuna wengine wanamtafutaga mwinjilisti Elia, hawamtafuti Yesu. Kuna wengine wanamtafuta mchungaji Sengereti, hawamtafuti Yesu. Kwa hiyo kwenye kanisa humu tuna makundi matatu. Kundi la kwanza la mzee Kanunu, kundi la pili la mzee Sengereti, bado kijana, kundi la tatu la mwinjilisti Elia. Haya makundi matatu hawamjui Yesu, wanawajua watu, na ndio sababu tumekaa kwenye mateso. Biblia inasema imeandikwa ili kila mtu aamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, na kwa imani hiyo aweze kupokea kile anachokitafuta. Kwa hiyo Habili akaenda kumtolea Mungu, wala hamuoni. Mungu alipomtolea akambariki, akamwinua, mpaka kaka yake akapata shida, akamuua. Pamoja na kwamba Habili amekufa, Biblia inasema bado anazungumza mpaka leo. Ndio maana leo tunamsoma hapa. Mtu wa pili ni Henoko. Waebrania hiyo hiyo 11 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Nimeorodhesha pale.
Waebrania 11 mstari wa 5.
Yes.
Kwa imani Henoko alihamishwa
Kwa imani Henoko hatuoni kaburi lake duniani,
asije akaona mauti,
wala hakuonja mauti, wala hakuonekana,
wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha.
kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliamua kumhamisha.
Kwa maana kabla ya kuhamishwa
Kabla ya Henoko kuondolewa duniani, alikuwa ameshuhudiwa ya kuwa amempendeza Mungu kwa imani yake.
alikuwa ameshuhudiwa amempendeza Mungu.
Mwenye masikio na asikie. Wewe imani yako inampendeza Mungu hata upokee au mpaka uone? Mtu wa tatu ni Nuhu. Waebrania hiyo 11 mstari wa 7 unasemaje?
Biblia inasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Asante. Kwa imani Nuhu alipoambiwa tu na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
mambo ambayo Kiangazi kimechemka, akatokewa akaambiwa na Mungu.
Kwa jinsi alivyomcha Mungu,
Kwa jinsi alivyokuwa na imani ya kumtii Mungu, alijenga safina
aliunda safina apate kuokoa nyumba yake,
apate kuokoa nyumba yake.
na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu,
Makosa Mungu alipohukumu ulimwengu makosa yote,
akawa mrithi wa haki
yeye akawa ndio mrithi wa haki inayopatikana kwa imani.
ipatikanayo kwa imani.
Wewe una imani gani? Imani hizi za kukaa mnaona wachawi, mtawaona wamelala kitandani. Baba, yani nyumba hii ina mapepo, ina mapepo, yani silalaki, watoto wanalia usiku kucha. Nyumba ya mteule anayelindwa na Yesu. Umeomba usiku kwamba Baba, zunguka nyumba yangu, zunguka watoto wangu, zunguka vitanda vyao katika jina la Yesu, nakemea mapepo yote, halafu uone gundi. Hii imani zinatoka wapi? Hivi madishi yetu yameyumba, yametoka kwenye chane. Imani hizi za kukaa mnaota ndoto, mnalala wasichana na wanaume, hujaolewa, madishi yenu yamepotelea wapi? Yalikuwa 100, yamerudi 98. Hizo ni imani zako. Maana Biblia inasema kile unachokiwaza na kukiamini ndicho hutokea. Kama unawaza mapepo utaona mapepo. Kama unawaza wanaume ndio suluhisho la maisha yako, utaota umeolewa kabla ya kuolewa. Kama kila wakati unasemaga mimi nataka nibebe mimba, utabeba mimba, utaiona, utazaa mtoto kabla ya kuolewa. Kile unachokiamini huwa kinajidhihirisha katika ulimwengu wa roho. Kama hamjui, mimi ukiniangalia vibaya, mimi nina imani ngumu ambayo mpaka wazungu wa Marekani wenyewe wameshaishindwa. Maana mimi mtu akiniambia namrudisha Biblia inasemaje? Akiniambia kaa sasa na Biblia yako, nasema tuachane. Kama neno Biblia inalikataa, siwezi mimi kufanya kitu. Yesu alipoona lile birika linafanya kazi kubwa, linaponya watu, wanafanya nini? Akaenda pale akalifunga. Hakuna birika tena. Yohana naye alikuwa ameinuka, akawa na wafuasi wengi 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 wengi. Yesu anakuja anamkuta Yohana. Wanafunzi wakaanza kuwa kama wameolewa na wanaume wawili. Leo wako kwa Yohana, kesho kwa Yesu, leo kwa Yohana. Akaona kamatwa Yohana, katwa kichwa, tupilia huko kufa. Kwa sababu alijua kama Yohana angebaki tungekuwa na dini mbili, tungekuwa na dini ya Yohana na dini ya Yesu. Lakini Yohana alipoondoka, Biblia inasemaje? Wanafunzi wote, maana Yohana ilikuwa kazi ya kutengeneza njia. Baada ya njia, mwenye njia amekuja, anasema mimi ndiye njia na kweli na uzima, sio tena Yohana. Watu wakaendelea kumfuata Yohana, wakaendelea kwenda kwa Yohana, amefungwa gerezani, wanakwenda kabinti Herode kakacheza tu akakatwa kichwa. Biblia inasema tangu siku hiyo wote wakarudi tena kwa Yesu. Sasa waliporudi kwa Yesu, wengine wana imani ya fedha kina Yuda, wengine wana imani mbalimbali, wengine wakawa na kinyonga. Biblia inataja Nuhu alipoambiwa tu kujenga safina, wala hakumhoji Mungu, akajenga. Wakati wa kiangazi jua lilikuwa linawaka, akiwaambia watu, jamani, jamani, njoni tujenge safina. Wanasema Nuhu amechanganyikiwa, achaneni naye. Jamani, mvua inakuja kubwa, jamani, dunia itateketea. Maneno ya Mungu bure tu. Biblia inasema Nuhu alipomaliza kujenga safina, waliingia yeye na watoto wake watatu na wakamwana wake watatu na mifugo aliyoingiza. Biblia inasema Mungu akalifungua bomba. Alipoachilia bomba la mbinguni, huwa halina mita.
Halina bili. Maana bomba la Mungu likifunguliwa, lilijaribu mwaka huu kidogo tu. Ogopa bomba la Yesu likifumuka, ni maafa. Akalegeza. Watu wakawa wanaoga, wengine wakaanza kulima. Mvua inanyesha, wanalima mpunga. Kama mvua inanyesha, yakafika maji kwenye kiuno. Jamani, hatuwezi kulima. Hii sio mvua ya kulima. Twendeni kwa Nuhu. Wakaenda kwenye safina. Ngongongo, Nuhu, Nuhu, tufungulie. Yamefika kwenye kifua sasa, tufungulie. Nuhu naye alikuwa mtaratibu, anasema jamani, sikufunga mimi. Sikufunga mimi. Baba, tufungulie. Sikufunga mimi. Yamefika kwenye shingo. Baba, twafa. Mtama wale wao wakazungumza kia Wasukuma Kisukuma Wahaya nao Kihaya Wanyilamba Wahaya ulalelese ulalelese Nuhu. Kila kabila wakaenda, Nuhu amenyamaza kimya. Walikuwa wanakunywa maji mmoja mmoja, kuti anakata roho, kuti anakata roho. Mifugo yote kwa wote wakaisha. Nuhu amestarehe, anakula bata kwa imani. Wewe je, una imani gani? Wengine wanasema tu mimi sitafanikiwa kabisa. Utakaje kufanikiwa? Mimi siolewi. Yaani dada zangu, wadogo zangu wote wameolewa, nimebaki mimi tu. Baba nisaidie. Usaidiwe na nani? Ndio maana sasa mnaamua, mwanaume yeyote atakayekuja, ili mradi ameletwa na Bwana. Ameletwa na Bwana, ameletwa na shetani. Siku mbili tatu mnaanza kutusumbua tena. Niombee, yani yule baba ni mzigo. Ulimtaka mwenyewe, beba mwenyewe. Maana ulitaka kuona imani. Ukiomba mume tulia, atakukuta tena atakubembeleza katika jina la Yesu Kristo. Wala hutatafutiwa na ndugu na jamaa, atakuja mwenyewe. Tena utakuwa unalinga kama ni binti, utakuwa unanyodoka nyodoka tu kama utaki hivi, anakufuatilia. Ukimkataa analia kijana usiku kucha. Alafu baadaye ndio namwambia nimekubali. Anasema haya, chukua na zawadi, chukua na zawadi, chukua na zawadi. Wewe unakuwa unabeba tu binti wa watu, wanakuona tume. Sasa wewe mwenyewe unawaanzisha wanaume hivi, hamtuoni kanisani? Tunakuona nani? Tunakuona, kwani hatukuoni? Hata mabinti siku hizi, yani nyinyi wajukuu zangu nyinyi, mpaka vijana wamechoka kuingia kanisani, mnawahamisha. Utuoni kanisani, umeenda kuchumbia huko, huko ndio kuna wazuri sana, anakuona, ila sio haki yako. Na vijana nao hivyo hivyo, na wenyewe wamekuwa kero kwa wasichana, mpaka wasichana wa watu hawatulii. Msichana anafuatiliwa simu kila wakati. Ulipokea message yangu, mbona hujaijibu? Anajibu nimeipokea. Haijapita sana. Halafu, kwani halafu nini? Wewe kijana tulia. Utamchumbia binti ukimwambia nimeahirisha, analia wa kwako. Wewe fanyeni. Mtabeba mimba, mtazalisha familia maskini kila wakati. Maana mtoto asiye na baba usifikiri atapokelewa na baba mwingine. Soma familia ya Ibrahim ilivyokuwa na shida. Biblia soma Mwanzo 25. Alipokufa Sara alimuoa mtu mwanamke anaitwa Ketura, akazaa watoto. Biblia inasemaje? Biblia inasema Ibrahim alipokaribia kufa, Kufa akamrithisha mali zote Isaka, akawaacha watoto wa Ketura. Leo vita haviishi Palestina. Mnacheza nyinyi? Jilindeni. Soma Biblia. Maisha yote unayoyaona duniani, yawe mazuri au mabaya, tayari yameshaandikwa hapa. Asomaye na afahamu. Tuingie mtu mwingine. Mtu mwingine anaitwa Ibrahim. Ibrahim alifanyaje? Waibrania 11 mstari wa 8 inasema nini?
Waebrania 11 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa imani Ibrahimu
Yes. Kwa imani Ibrahimu
alipoitwa aliitika,
alipoitwa tu akaitika,
atoke aende mahali pale
akaambiwa atoke mahali alipotajirikia aende sehemu nyingine.
atakapopapata kuwa urithi.
Yes.
Akatoka asijue aendako.
Ibrahimu alitoka Harani bila kujua anakwenda wapi, akaenda kwa imani. Na ndio maana watu wanasema baraka za Ibrahim ziambatane pamoja nasi. Alipoacha mambo ya ovyo ovyo ya kwake, aliambiwa toka, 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 toka. Watu wameng'ang'ania mamia madesturi ya ukoo, ndio maana tunakaa katika mateso tu. Wameng'ang'ania baba yangu, mama yangu, bibi yangu, bibi nani, nani, nani. Wengine wanavaa matunguli, wengine wanavaa mamikuku, wengine wanavaa mamiti, wengine wanavaa. Mimi nimeona, mimi juzi nikashangaa, nikaenda kukobolesha mpunga pale, nikakuta mpunga umeanikwa mwingi na kuna mamkaa ndani ya mpunga. Nikauliza, na ule mkaa wa nini? Wanasema eti mpunga usiibiwe. Alipokuja kuzoa yule mpunga na mfahamu, nikamsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Amen, Bwana asifiwe. Nikamuuliza swali, na mkaa wameyatupia sijui akina nani? Mmekuwa waongo, wakati aliyeweka yeye mwenyewe. Ameshaniambia yule msagaji kwamba huo mkaa unalinda mpunga usiibiwe. Alafu nakusalimia, unaona aibu, unanidanganya, unanidanganya mimi. Bwana anakuona. Hata kama huwezi kujificha, Bwana anakuona. Mtawadanganya wachungaji na wainjilisti, lakini Bwana anaona mambo yako every time, kila wakati. Utajaribu kutengeneza kila mazingira ya watu wasikufahamu, lakini Mungu anafanya nini? Anakufahamu. Mtu wa mwisho ni Sara. Kwa Waebrania 11 mstari wa 11 inasemaje?
Biblia inasema, kwa imani hata Sara
Yes. Kwa imani hata Sara
mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba
alipokea uwezo wa kuwa na mimba wakati gani?
alipokuwa amepita wakati wake,
Wala alikuwa mzee, haji kwenye siku zake, wanajua kina mama vizuri. Lakini kwa imani alibeba mimba, kitu ambacho hakiwezekani kwa hata wanasayansi hawawezi, msomi yoyote labda apandikize. Wamejaribu kupandikiza mbegu, madaktari hawa zikafa. Ila Sara alibeba mimba wakati ameshakuwa mzee kwa imani,
kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
kwa sababu alimhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu. Wewe unamuonaje Mungu? Ukiamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, utakwenda kwake kwa kujiamini, utaomba umejiamini, hata kama unaomba kitu. Ndio maana wengine maombi ya watu wenye imani nzuri wanasema asante Bwana kwa sababu nimepokea, asante Bwana kwa sababu nimeona, asante Bwana kwa sababu nimejua, asante Bwana kwa sababu ninamiliki, asante Bwana kwa sababu nimefunga ndoa, asante Bwana kwa sababu nina mimba, asante. Kabla hata ya kuona mimba, watu wenye imani ya Mungu wa kweli. Lakini kuna mambo mengine yalitendeka kwa imani. Hebu soma 29 na 30. Kuna vitu gani vilitendeka pale kwa imani?
Waebrania sura ya 11 mstari wa 29, Biblia inasema, kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu
Ya mstari wa yes. Kwa imani wana wa Israeli walipita ndani ya bahari Maji yamekauka.
kama katika nchi kavu.
Ndio wanatembea kama nchi kavu.
Wamisri walipojaribu kufanya hivyo
Lakini Wamisri walipojaribu kuwafuata, wote walizama.
wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko
Kwa imani kuta za Yeriko zilidondoka zenyewe,
zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
zilizungukwa tu. Tena watakatifu wa Bwana woga hatuna. Sasa hivi maombi yamekuwa na yenyewe shida. Mtu anatoka kwenye maombi mpaka anafanya Haya yalikuwa maombi au kilikuwa kilimo cha viazi? Wana wa Israeli walikuwa wanazunguka tu. Mara ya kwanza wanaimba tu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Nijapo wanazunguka mara ya kwanza. Mara ya saba wanaona ukuta wenyewe unaanguka tu. Mtu mwenye imani kamili huwa anaona mambo yanatoka yenyewe. Utayaona mambo ukiwa na imani yatatoka yenyewe. Hutaona kitu kinachobaki katika maisha yako. Utaomba alafu utaona tena, utakuwa unaona tu mambo yanajifiti tu yenyewe, mambo yanakuja yenyewe tu. Hata wewe unaweza kushangaa, unaweza ukashangaa kwa sababu utaona mambo yanajiseti yenyewe. Uliomba hiki, unakiona kinatendeka. Uliomba, baadaye Biblia inasemaje? Sulemani akaambiwa, umeomba ufalme, umeomba hekima, ngoja nikuongezee na utajiri. Unaweza kuona unaongezewa na uzao unaongezewa, utajiri unaongezewa, mali unaongezewa, uzima unaongezewa, kwa sababu una imani ya kumwamini Mungu. Acheni kuamini watu, acheni kuwa na mashaka. Yakobo anasemaje? Yakobo ukisoma ile sura ya kwanza ule mstari wa 5 mpaka wa 7 unasemaje? Injili ya ni waraka wa Yakobo sura ya kwanza, tumalize na kumaliza. Inasemaje?
Yakobo sura ya 1 mstari wa 5.
Yes.
Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Ehe. Umepungukiwa na kitu fulani au umepungukiwa na ufahamu na kitu fulani,
na aombe dua kwa Mungu
nenda mbele za Mungu.
awapaye wote
Yeye huwa anampa kila mtu.
kwa ukarimu, wala hakemei,
Tena huwa Mungu ni mkarimu mno, wala hawezi kukukemea. Anakupa unachoomba na wewe utapewa.
naye atapewa. Ila na aombe kwa imani
Ila Mungu anasema, ila unaiona hiyo, aombeje? Aombe kwa imani, bila nini?
pasipo shaka yoyote.
Bila mashaka yoyote.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
Mtu mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari
lililochukuliwa na upepo
linalochukuliwa na upepo
na kupeperushwa huku na huku.
na kupeperushwa huku na huku.
Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mtu kama yule asifikirie ya kwamba atapokea kitu kwa Mungu mwenye mashaka. Ndio sababu tumekaa katika shida. Unaomba huamini, unaomba hufikiri, unaomba unalia, unaomba mwaka, unaomba hiki, huku una mashaka, baadaye unawashirikisha watu, baadaye unapeleka kwenye kikundi cha maombi. Hata tumekosa hekima wa Kristo mpaka tunabeba siri za nyumbani, tunabeba mpaka kwenye maombi. Unakwenda kuwashirikisha watu kama 100, wanaanza kuombea tatizo lako la mume wako, wakati wengine wanamtaka mume wako huyo huyo. Unaenda unaambia, wapendwa, yaani mniombee mume wangu siku hizi hashikiki kabisa, wakati ndani ya kikundi cha maombi yumo anayetaka mume wako. Ataenda kumwambia leo mke wake tulikuwa naye kwenye maombi. Ehe. Aha. Ametushirikisha. Amesemaje? Siku hizi anasema hutulii. Mume anashangaa. Amemwambia, si tunamuombea. Mke wako huyu hana siri. Tulikwambia mwanamke mwenyewe hivi ni kabila gani? Ni mtu wa Kigoma. Watu wa Kigoma siku hizi wameharibika. Sasa unasemaje? Si mlituacha sisi tupo.
Tulia mbele za Bwana kama Hana. Mwambie ninataka mtoto. Hana anasema, mwangalie mjakazi wako, ninataka mtoto wa kiume. Ukinipa huyo mtoto wa kiume, nitamtoa wewe mtumishi wako. Mungu anasemaje? Mungu akamkumbuka Hana, akampa sawasawa na ombi lake. Biblia inasema akazaliwa mtoto Samueli. Hana anasema nilimuomba, sio tulimuomba, nilimuomba, sio niliombewa, nilimuomba kwa Bwana. Na Biblia inasema akakuwa Samueli, akawa nabii wa faraja, akawa nabii wa matumaini, akawa nabii wa hekima, akawa nabii wa Israeli. Baadaye akaja kutawala, baadaye akawasaidia watu. Wewe una imani gani? Acha kushirikisha watu mambo yako, simama na Mungu wako. Kama unahitaji kuinuliwa na Bwana, simama na Bwana. Kama wewe unahitaji kitu, simama na Mungu wako, wala usiwe na shaka. Kama tunaamini ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kumiliki mambo makubwa, unaomba nini kwa Bwana? Simama mahali ulipo sasa, juu ya alama saa 7 kamili, 7 ya ukamilifu, wala sijapoteza kitu chochote. Elia, ukiwa umesimama usome ile Mathayo 9, ukiwa umesimama hivyo hivyo mstari wa 20 mpaka 22, tukiwa wote tumesimama, tunataka neno hili tukalifanyie kazi mchana wa leo. Mungu atuinue. Haleluya. Mathayo 9 mstari wa 20 mpaka 22 inasemaje?